بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 5 mwezi wa Rajab mwaka 1439، katika darsa kitabu Jawami' al-Akhbar للعلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله، tulifikia الحديث الخامس عشر، حديث ya 15. قال رحمه الله تعالى: عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أنزلوا الناس منازلهم. رواه أبو داود. حديث عائشة رضي الله عنها عند أبي داود بصريح الأمر: أنزلوا الناس منازلهم. وهذا الحديث منقطع، ميمون لم يدرك عائشة رضي الله عنها، وهو في مقدمة صحيح مسلم، يعني حديث katika مقدمة صحيح مسلم. تقول عائشة رضي الله عنها: أمرنا أو أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ننزل الناس منازلهم. Ametuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwaweke watu katika vyeo wanavyostahiki, sehemu wanayostahiki, heshima wanayostahiki. Wala amira wala nahiya fi al-ahkam ash-shar'iyyah illa Allah azza wa jalla, kama fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam: umirtu an asjuda ala sab'ati a'zam. Man alladhi amarahu? Allah subhanahu wa ta'ala, au rasuluhu المبلغ عنه صلى الله عليه وسلم, au mwingine anayeamrisha au kukataza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye afikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama fi qawli sahabi amarana, sahaba akisema amarana, yani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo anayeamrisha na kukataza ni Allah subhanahu wa ta'ala au mtume wake sallallahu alaihi wasallam ambaye afikisha ujumbe kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sahaba akisema amarana, falamir huwa man? الرسول صلى الله عليه وسلم. ولفظ الأمر أمرنا رسول الله تساوي في الحكم قوله أنزل الناس. أمرنا رسول الله، ametuamrisha Mtume sallam, na hapa anzilu nasa, zote katika hukumu ni moja, kuwa ni amri, ni wajibu.
Amri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. وبهذا قال جماهير أهل العلم. داود الظاهري وبعض المتكلمين wao husema innahu la yuhtaju biha, kusema kuwa sahaba akisema amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ama umirna bikadha, haitolewi kuwa ni hujja ya amri. Kwa nini? Wasema walaysat mulzama hatta yanqula al-lafdh an-nabawi, mpaka yule sahaba anukuu lafdhi ya Mtume sallam kuwa ameamrisha Mtume sallam, si umirna bikadha. Kwa nini wasema? Lianna sahabi qad yasma'u ma laysa amran fayahsibuhu amran. Hao mutakallimin watu wa ajabu, wasema sahaba aweza kusikia amri, yani kasikia neno akafikiria ni amri, kumbe sio amri. Wa hadha alkalamu batilun, maneno haya ni ya batil, si ya kweli wala si ya sawa. Lianna الصحابة إذا لم يعرفوا مدلولات الألفاظ الشرعية فمن يعرفها؟ Ikiwa masahaba hawatamuelewa Mtume sallam alichokizungumza na lugha yao ilikuwa ni Kiarabu kisawasawa, hawahitaji nahwu wala sarf wala balagha. Atakuja kufahamu Daud Dhahiri ama wafahamu mutakallimin khafafishu duja, ndio watakuja kufahamu alfadhi za Mtume sallam. La wallah, masahaba walifahamu kila waliloambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na ikiwa hakufahamu sawa atakosolewa. Haiwezekani kuwa abebe sheria sivyo ilivyokuwa anavyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. وهذا الحديث عظيم جدا، وعلى ضوئه يتعامل المسلمون مع بعضهم. Hii ni hadithi adhim jiddan, na kwa mwangaza wa hadithi hii Waislamu huamiliana baadhi ya wao kwa wao. فالكبير له معاملة والصغير له معاملة والعالم له معاملة والجاهل له معاملة تليق به والرجل له معاملة والمرأة لها معاملة. Kila mmoja ana muamala unayefungamana na yeye. Mtu mzima kuna muamala kuamiliana yeye, na mtoto mdogo kuna muamala kuamiliana mtoto. Mwanawachuoni kuna muamala ambao atakikana watu waamiliane naye, na mtu jahili kuna muamala kuamiliana naye. Mwanamume aamiliana naye tofauti na mwanamke. Wa min adh-dhulmi mukhalafat ash-shar' wa mukhalafa lish-shar' an yu'amala al-kabir muamala as-sabi as-saghir. Ni katika dhulma na kukhalifu sheria kuamiliana na mtu mzima kama unavyoamiliana na mtoto mdogo, au ukaamiliana na mtoto mdogo muamala wa Sheikh al-Kabir, na yule ni mtoto mdogo. Au an yuamalu alimun jalilun muamalata ahad an-nas, mwana wa chuoni mkubwa watu kaamiliana naye kama ni mtu wa kawaida tu, na mtu ni mwana wa chuoni mbeba ilmu ya kisheria, akawa aonekana ni kama mtu la yulqa lahu bal, watu wamshughuliki kabisa kama ana chochote. Kadhalika ni katika dhulm an yushada bi talib ilm walau kana indahu ma indahu min ilmin yunasibu sinnahu wa mustawahu, hata kama ana ilmu alionayo inaonasibiana na miaka yake na mustawa wake. ويقال له الإمام العلامة العارف العابد الزاهد فلان بن فلان, akawa atapagazwa majina makubwa makubwa kama hii. Ni katika dhulma, hii ni katika dhulma. Kwa kijana ndio mwanzo katika talab ilm, Akapagazwa majina kama na haya yamo sana kwa ahlul bid'ah, na yasikitisha yaanza kuteleza na kupenya penya kwa baadhi ya ahlus sunna. Utaona zile sifa tunazopeana hazifanani kabisa kabisa na hali ilivyo. Kijana mdogo kaitwa Sheikh, fadilatu Sheikh fulan bin fulan. Haya, huyo fadilatu Sheikh tumwite nani? Ikiwa talib ilm saghir, yani kina miaka 25, miaka 23, ingawa sio umri unao hukumu ilmu ya mtu, lakini kwa mara nyingi huwa mtu akiwa katika umri huo bado yuko mwanzo katika kutafuta ilmu, lakini akaitwa fadilatu Sheikh fulan bin fulan, akapewa majina makubwa makubwa mno. Hii ni katika dhulma, kwa sababu haujamweka katika cheo chake anachostahili. Na pia ni katika dhulma, mwanawachuoni mkubwa ukaja ukamteremsha katika mustawa wa mwanafunzi mdogo, kama kwamba si chochote mwanachuoni. Ikiwa ni allama, ni allama. Sisi tunasema al-allama al-Fawzan, na tukisema al-Imam al-Fawzan hatujakosea. Kile kiwango cha ilmu alichofikia ni mtu ambaye watu wamwiga na kumfuata katika haki aliyokuja anayoitangaza. Ama kama al-Imam Rabi' al-Madkhali ni imam. Kwa wale ambao wastahiki yastahiqun hadha. Ama dhulma wanaofanya ahlul bid'ah, ukamwona mtu tafi hamna chochote akisimama wetu, na hapa tunaye al-allama fulan bin fulan, al-allama tu huku kwetu huku, si ati ni wapi, huku huku al-allama fulan. Na yule ambaye ni mwanachuoni kikweli na ni imam katika ilmu, kama mfano wa Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi, ukaona ataangushwa asipewe kile cheo chake anachostahili. Hadha dhulmun, yote hii ni dhulma. Mdogo kumfanya ni mkubwa, hii ni dhulma pia. Wa iqa'un lahu fi mafasid 'azima la yahtamiluha, umweka kwenye mafsada makubwa ambayo hawezi kustahimili yule mtu. Na maal asaf wapo, na haya yashafanyika kuwa mtu indana fulan bin fulan al-allama kadha al-muhaddith alladhi kataba min al-kutub kadha wa kadha ورد على فلان وعلان, amfanyia raddi fulan na allan. Sasa iwafura kichwa. ويحفظ من الأحاديث كذا وكذا, huyu hifadhi hadithi 1000 ama 2000, kisha amekaa pale ni 5000. Kama ambaye umekosea wewe, yani ongeza. Yani badala ya kumnyamazisha amwambia ongeza, si mbili ni 5. Nimekosea afwan. Yani kama amempunguza cheo, sasa iwataka aongezewe zaidi. Na ukiangalia vyeo vingi vinavyotajwa ni kuwa havina ukweli ndani yake, na ni sababu ya kumuumiza na kumharibu yule mtu. Hili jambo lafanyika sana. Qala al-allamatu fulan, wama yazalu hadha al-allamatu al-maz'um fi tawr at-talab. Huyo allama al-maz'um bado yuko katika hali ya kutafuta ilmu, ndio yuko mwanzo mwanzo katika kutafuta ilmu tu allama, fadlan an yakuna aliman, ndio mwanzo mwanafunzi. Kama huko kwetu tuanze kuitana sisi fadilatu sheikh fulani, ya akhi nahnu tulab ilm hatta tujafika fi sath tulab ilm. Yani hali imekuwa namna hiyo, ikawa hili neno allama na alim Limedharauliwa siku hizi mpaka limekuwa kitu cha kawaida tu. Ndio muona mmoja tunaye huyu fulani ni allama katika maulama wa madhhab ya Shia, himar min alhamir, qul kalb min alkilab. Akwambia allama, allama fi ايش? Fi sab as-sahaba. Allama katika kuwatusi masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadha himar, hadha ma allama. Mtu anayewatusi masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam mtaallama, al-imam as-sayyid fulan, السيد. لا يقال للمنافق سيد كما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم. Haifai kumwita munafiq sayyid, bwana fulani. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa ukaona hivi vyeo vimekuwa vyatumika katika hali ambayo si sawa. وأيضا من الظلم العظيم أن تعامل المرأة معاملة الرجل. Pia katika dhulma watu waamiliane na mwanamke kama wanavyoamiliana na mwanamume. Kuna wale wanaoitia usawa, tuko sawa, wanaume na wanawake sawa. Al-Allama al-Muallim al-Yamani rahimahullah alipambana na mmoja katika hawa walio na fikra kama hizi, kuwa kuna usawa baina ya mume na mke. Kuna mambo ambayo Allah amejaalia kuwa wanaume waweza kuyafanya, wanawake hawawezi, na mengine wanawake waweza kuyafanya, wanaume hawawezi. Hawezi kuwa sawa. Hivi meli yaweza kutembea kwenye barabara ya lami jamani? Ama ukatukua gari ukaliendesha baharini, tazama kanta hilo hilo enda nalo, tazama wewe. Ama ukachukua mkokoteni ukapita nao feri pale, badala ya kupanda feri ukapita nao hivi, wazama. Nitakuwa hali kama hiyo. Ile bwana akatetea kuwa tuko sawa, kila kitu sawa, hivi sawa. Al-Allama al-Muallimi rahimahullah kamsikiliza yule bwana mpaka akamaliza, akamwambia al-ana skuti hatta atakallamu, uskuti hatta atakallam, al-ana skuti hatta atakallam. Sasa wewe nyamaza. Lakini itizama dhamiri ilitumika hapa nini? Uskuti, imetumika dhamiri ya nini? Ya kike. Yule bwana akapandwa na hasira, wanitusi mimi, wanifanya mimi kama mwanamke. Amwambia kwa dhamiri tu hutaki kuwa sawa, siwe mrongo tu. Ikiwa hii dhamiri tu natumia tu ya kike, we umekataa kuwa sawa na yeye, wataka kusema utakuwa sawa na yeye katika mengine. Nimekuzungumzia kwa mazungumzo ya mwanamke tu, kama wewe ni mwanamke umekataa na hasira juu, si wewe sasa hivi ulikuwa tetea usema tuko sawa. Walaysa dhakaru kaluntha, haiwezekani. Hata wanaodai waongo wamemtoa tu ile mwanamke wakamweka mahali sipake. Ikiwa sawa basi na yeye mwanamume, mbona tuoni sisi kuna mahali fulani wanaume wakaa nyumbani kazi yao kulea watoto na kupika chakula, wanawake waenda kufanya kazi? Na si ajabu hiyo iweza kufanyika mahali. Hii ni katika dhulma. Baba mzima aende akasomeshwe elimu ya kulea, asome kulea we, akimaliza yuko nyumbani na mkewe, afungiwe mlango, mke afanye kazi, yeye ndio aletea chakula, yeye ameketi alea watoto. Kwa sawa hiyo? Haiko sawa isipokuwa katika sehemu ambazo mizani zimegeuzwa, sababu si cheo chake. Na Uislamu umemweka kila mtu mahala pake anapostahiki. Ndio hapa tukasema kuwa hii hadithi ni msingi mkubwa sana wa kisheria. Lau kama kila mtu atawekwa mahali pake anapostahiki, basi biidhnillahi taala kila kitu kitanyooka, kila kitu kitanyooka. Na mara nyingi tupata tabu sisi kwa sababu hatuheshimiani kila mmoja pale anapostahiki.
Hata ndani ya majumba yetu, ikiwa baba hatachukuliwa kuwa ni baba na cheo chake kuwa yeye ndio kiongozi wa familia ndani ya nyumba, kutakuwa na amani? Hakuna amani. Na ikiwa mama hatachukuliwa ni mama kuwa yeye ndio mlezi wa nyumba, aheshimiwe ndani ya nyumba na wale watoto, apange mambo ya nyumbani pale, hakutakuwa na amani ndani ya nyumba. Hakadha. Ukija nje sasa, ukija katika msikiti, kuna imam kwa mfano, kuna muadhin kwa mfano, kila mmoja ana nini? Ana kazi yake, afanya kazi yake. Kila mahali ili jambo lipo, lau kama watu watalifuata basi biidhnillah mambo yao yatanyoka. Lakini watu wakikataa wakaparamia vichwa vyao, raia akajiweka sawa yeye na kiongozi, tuko sawa tu sisi. Tuko sawa wapi wewe? Yule kiongozi, wewe ni raia, hamko sawa. Yule Allah anamjalia kuwa kiongozi, yuko juu yako, na wewe ni raia. Sasa huwezi aamiliane na kwa nini yeye yasimamishwa magari kisha yeye apite? Hata kusimamisha wewe basi. Yule ni kiongozi, muamala wake ni tofauti. Na ukichunguza utakuta kuwa ni sawa, kuna hikma ndani yake. Je, itokee ikhtiyal, watu watake kumuua, itokee hivi, itokee balbala katika nchi, bala kitu kidogo. Kila mtu ana cheo chake, ana sehemu yake. Na ndio pale mtu akaweka sehemu ambayo si yake pale, hapo kiama chaje hicho. Idha usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru madha as-saa. Pale watu ambapo watawekwa mahali si pao, basi tusubiri kiyama kisimama. Na ndiyo hali ilivyo leo, ndiyo hali ilivyo leo. Watu wakaegemezewa mambo ambayo sio yao. Fantadhiru saa. Mtu akapewa cheo ambacho hastahiki. Leo imekuwa mwimbaji kwa mfano apewe heshima kubwa mno katika mjtamaa, aonekana yule ni star, ni mtu mujtamaa umheshimu, ambapo yule katika mizani ya kisheria aitwa nani? Fasiq, ni jitu ovu, fasiq, hana maana katika sheria, lakini ndiyo mujtamaa anavyomchukulia. Lakini nenda wewe na kanzu yako na kofia yako na heshima zako, wewe waheshimu nafsi yako na waheshimu wengine, wala huonekani ni chochote katika mujtama, ni mtu tu wa kawaida. Na hii ni katika alama za kiyama. Kwa hivyo anzilu nnasa manazilahum, kila mmoja apewe kile cheo anachostahili. Katika kutoweka watu katika vyeo vyao ni kupigania makadhi kuwa wanawake. Mwanamke kadhi, kutapigwa talaka hapo paka mkome. So akija mwenzake akianza kulia tu, nadhulumiwa, nafanywa hivi, basi kwisha wewe, hata ina haja shika. Yeye ajifikiria na yeye pia, sababu roho yake si na moyo wake si hauwezi kustahimili mambo yale. Na wao huzungumza. Kuna mmoja rais, nimesahau nchi gani, alikuwa mwanamke. Baada ya kuacha ule rais ikawa yazungumzwa, yani kile kipindi chake cha urais, kuna nasema kuna jambo likitokea ambalo ni zito katika nchi, kuna alam fulani ilikuwa yapigwa, yani yule rais ajue kuwa kuna kitu kizito. Kuna taa fulani ya waka pale ndani ya ofisi yake, yani sasa wajue kitu ni kizito, akabiliane nacho. Ilikuwa kile kiwaka ile jikojolea rais mzima, na wasema wazi, ikiwaka tu ajikojolea, yakojoa pale pale rais. Kwa nini? Kwa sababu ndio jambo nzito, hawezi, huyu si kazi yake. Uislamu umemweka mahala pake, si cheo cha kutawala wanaume. Lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a.
Mtume sallallahu alayhi wasallam, haiwezekani kufaulu watu ambao wamemweka kiongozi wao kuwa nani? Mwanamke. Usiende mbali, we ndani ya nyumba yako tu huwezi kubali hilo. Na ukilikubali basi utakuwa liko ndio jitu halina raha mpaka msikitini likija kuswala halina raha, likitembea na wenzake jitu halina raha. Kwa nini? Nyumbani limetawalwa. Na kuna wengine mabwege wamekubali hata kutangaza mbele za watu, sisi wale wale. Kuna mmoja niambia hivyo mimi, sisi wale HB. Naambia HB nini? He wallah bibi, he wallah bibi, yani kile utakacho mimi nitakufanyia, hata kama ni cha makosa. Hana la kusema ndani ya nyumba kabisa. Sasa usishtuke wewe ukiona hali ya watoto imeharibika, tarbia imekuwa mbovu, nyumba hamna masikilizano. Kwa nini? Kwa sababu hamjampa cheo anayestahili kupewa cheo, mkamshukisha chini. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa, ikawa an-nisaa qawwamat 'ala ar-rijal, ikageuzwa. Sasa pale mizani zinapogeuzwa ndio panapoharibika katika majumba. Nafikiri mwaiona hii hadithi inapoingia sehemu zote, kila mahali ukiiweka utaona hii hadithi ingia pale ndani. Haya maneno ya Mtume sallam yaingia pale, amri hii ya Mtume sallam yaingia, ili ulimwengu mzima kutengenea ni kila mtu apewe pahala pake anapostahili. Usimpe mtu kitu si chake, taleta balaa, taleta maafa. Mtu akatoka atokako kwa haujui uongozi maana yake nini, haelewi chochote kuhusu uongozi. Mara ghafla tu apiga piga simu kwenye maredio akikashifu viongozi, halo, mimi natoa dukuduku langu. Basi uonaje wewe ukapigania? Basi mimi MCA safari, mimi MCA mfano, yani sijataja mtu, mfano yani haijafanyika hivi, lakini yawezekana. Katoka mtu, basi watu wakapigia debe, wakapiga basi huyo, kumbe ni mtu auza mboga na vitunguu na tomato sokoni, akatolewa pale akapelekwa yeye nani? Kiongozi. Haya, sasa mtatambua hapo. Angalia yale yatakayotokea baada ya hapo. Utakuta kuwa baada ya hapo watu sasa, angalia vituko vinavyofanyika, angalia jambo fulani, kwa sababu si mahala pake, si cheo chake kile. Labda ungemweka kwenye wizara ya tomato na mboga pale pale sokoni pale, tena kiasi cha mita 10 kwa mita 10 pale, basi pamtosha. Lakini akapewa wanadamu awaongoze wote, akawa awapeleka katika njia si za sawa. Na mifano kama hii katika mujtama yako mingi sana. Watu wakatengeza vyeti vya uongo kwa mfano, akaingia kwenye kazi si yake. Ule uharibifu utaweza hapo? Ataleta uharibifu, ataharibu, kwa sababu si cheo chake. Kila mmoja awekwe mahali ambapo astahiki. Nafikiri iko wazi. Na wengine, mwanamume azalisha kina mama, si mahala pake pale. Usiniambie lakini udaktari wajua somewa. Kasomee mambo yote ukiona kusomea wewe unataka kuzalisha wanawake tu. Mambo yote wewe ukiona kusomea. Chukueni wanawake wafundisheni kuzalisha. Tena ukamuona mtu mume mzima asema mimi nampenda sana yule daktari ajue kuzalisha yule. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hii si cheo chake pale, hastahiki kuwa pale. Tena watu wakafurahia sana. Ile ni kazi ambayo watakikana wapewe nani? Akina mama. Na ikiwa ni mujtamaa kuwasomesha, ni kuwasomesha akina mama kazi ile. Sio ni hivyo. Ama umuone daktari wa kike atibu sehemu za uume wa wanaume, ni specialist. Sawa hivyo? Mbona mnyamaza? Mlipofikia kuzalishana huku ilikuwa inaonekana ni jambo la kawaida kwa sababu lafanyika. Na hili la pili sasa, kazi yake yeye kuangalia kama kuna matatizo katika sehemu za siri za wanaume, yeye ni kazi yake. Kila siku ajiona kama wanaume 20 wamepanga foleni pale wana matatizo. Matatizo yatakuwa mengi mengi sana. Kila mmoja atasema ana tatizo. Kweli, kwa sababu gani? Si pahala pake, si pahala pake pale. Hii haja kuleta balaa.
Hili swali sitaja Sheikh Muqbil rahmatullah alayhi aliuliza swali hili kuwa kuna wanawake wafanya kazi hiyo. Sema haifai, haramu. Mwanamke hawezi kufanya kazi kama hiyo. Wala usituambie lakini sasa si ni udaktari ule. Ndio ni udaktari, lakini kuna nyanja nyingi sana katika udaktari kuliko yeye kuingilia katika kusomea mambo kama hayo, si mahala pake. Mfahamu nafikiri. Na mifano kama ni mengi, ingawa yatosheleza hayo yashaweka wazi hii hadithi insha Allah. الحديث السادس عشر قال رحمه الله عن أبي صرمة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ضار ضار الله به، ومن شاق شق الله عليه. رواه الترمذي وابن ماجه. والحديث معل. وعن أبي صرمة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ضار ضار الله به، ومن شاق شاق الله عليه، فالجزاء من جنس العمل. Malipo ni kulingana na amali yako unayoifanya, vile unavyofanya watu, vile unavyoamiliana na watu, ndivyo atakavyoamiliana na wewe Allah subhanahu wa ta'ala. وهذه قاعدة مضطردة في الشرع، ni qaida مضطردة katika sheria. فالذي يعفو عن الناس ويسامحهم يعامل بالعفو والمسامحة. Na Ibn Qayyim ana maneno mazuri sana katika hili jambo. Yule ambaye aamiliana na watu na msamaha na kuwasamehe na kuwawacha, huyu Allah ataamiliana naye hivyo hivyo, atamsamehe. والذي يأخذ حقه بالقطمير يعامل بهذه المعاملة. Yule ambaye taka haki yake hata ikawa ule mfuko wa koko ya tende pia taka yake, na pia Allah ataamiliana naye hivyo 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 anapoamiliana na watu. Bado na ile shilingi 5 bado jihesabu hapa mpaka shilingi 5, shilingi ataka kuihesabu, pia Allah ataamiliana na wewe hivyo hivyo. Na hadithi ya yule bwana katika Banu Israil alladhi kana yudayinu an-nas ma'ruf wa huwa fi sahih, husiba rajulun mimman kana qablakum falam yujad lahu min al-khair shay illa annahu kana yukhalitu an-nas wa kana musiran. Amehesabiwa bwana mmoja katika Banu Israili asipatikane na kheri yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa moja, ni kuwa huyu bwana alikuwa akitangamana na watu, akiamiliana na watu, na Allah alikuwa amemfanyia wepesi, bimaana ana uwezo katika dunia. Fakana ya'muru ghilmanahu an yatajawazu 'anil mu'siri, akituma vijana wake nendeni mkadai, ana madeni wadai watu, lakini akiwaambia sikilizeni, mkienda kwa mtu hana uwezo wa kulipa msameheni, mwacheni. Ana uwezo chukueni, hana uwezo msameheni. Hadith thabit an Nabii sallallahu qala, Mtume asema, qala Allah azza wa jalla, Allah azza wa jalla akasema, nahnu ahaqqu bidhalika minhu, sisi tuna haki zaidi ya kusamehe kuliko yeye. Tajawazu anhu, msameheni bwana, yale maovu aliyofanya msameheni. Ikiwa yeye alikuwa akisamehe watu, msameheni. Kasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ataamiliana na wewe namna unavyoamiliana na watu. Ukiwatia watu uzito, Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia mambo yako mazito. Ukiwadhuru watu, na Allah subhanahu wa ta'ala atajalia upatikane na madhara.
Wala yahiqu almakru as-sayyi'u illa bi ahlihi. Ya ayuha an-nasu innama baghyukum ala anfusikum. Usione unachomfanyia mtu akitaregea, kitakurudia tu. Wewe mchimbie mwenzako shimo, utakuja kutumbukia pia wewe. Lazima, wallahi lazima. Na kwa maandishi ya Quran au kwa ushahidi wa aya za Quran na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, yoyote anayemfanyia mwenzake chochote katika uovu ajue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala bil mirsad, litampata na yeye lazima, hawezi kukimbia, imma fi dunya au fi al-akhirah, lazima litampata. Aljazaa min jinsi al-amal. Wewe wapangia watu tu, ukikaa wewe wapangia uovu wenzako tu, yule wacha nikamharibie pale, nikamharibie pale, mara ona mambo yake yote pia yeye yameharibika. Usiende mbali bwana, kumbuka ulimfanyia mwenzako nini. Hata wa makufaru pigwa kibati, kibati sana, umo umo tu. Kuna kipindi kimoja nikisikia kwenye redio siku moja, nasema ni kweli, yani kwenye redio hivyo piga simu kwa watu waliofanya maovu. Kuna mmoja Nairobi, hii Nairobi yetu hii, si kisa cha kubuni, na audio yake nishaisikia pia. Ana shida huyo, amechangiwa kwelikweli, amelazwa Nairobi kule, sijui hospitali gani, akashindwa kulipa. Wakamshika wale wenye hospitali mpaka mwisho wakamwacha. Wameshindwa, hawezi kulipa. Akawa yualipa kwa mpangilio, lakini pia apata tabu. Amepigiwa live kwenye redio, mtaisikia ile. Amepigiwa live. Wewe fulani, mimi fulani. Una nini, vipi maradhi yako, shapoa? Ni shapoa. Umeona? Naendelea polepole kupona, lakini deni kubwa, sijui pesa ngapi kadha. Kumbe katika tarehe yule mtu akamwambia, wewe ulifanya nini, wewe ulifanya nini? Hebu zungumza ukweli. Kuna familia ndugu yako, ya kumbe ndugu yake alikufa, alikuwa tajiri mkubwa. Wakamdhulumu mke wake na mtoto wake, kafiri, lakini wakamdhulumu mke wake na mtoto wake, wakawafukuza, wakabeba mali yote, wakaiba. Ile mali ikaisha yote, haikubaki hata shilingi. Shida zikaparamia zikaparamia mpaka mwisho akabakia mtu hana chochote. Mwisho wa kuisha mpata maradhi, maradhi ampeleka hospitali, hana hata bili ya kulipa. Sasa wewe usione ule uovu unaokwenda kuufanya ule kwa watu. Na watu walijua, kwa sababu mtoto wa yule bwana aliyekufa akafukuzwa, ndugu yake ndio aliyewaambia. Mwisho akamwambia mimi, akaingia pale katikati, kumbe yuko pale. Akamwambia basi na sasa mimi ndio nitailipa ile bili. Wale Allah akawajalia uwezo, yeye akawa maskini. Auna haya. Na wangapi wajiona jabari, pengine Allah amekupa cheo cha serikali fulani, ukajiona wewe wajua sana, hakuna kama wewe wakati wake. Kamdhulumu huyu, kamdhulumu huyu, kamdhulumu yule, mara wasikia huyo hana kubwa, ile kensa inaanza kitone tu, wapi? Kwenye jicho kidogo tu, hii mpaka ende Canada, sijui ende America, sijui ende wapi, Germany. Wameona yuanza, enda huko, enda nyumba ya kwanza uza, enda huko, kenda wajua pale kutakana pesa hivi na hivi, auza ya pili, auza ya tatu, gari auza, hiki auza, hiki auza. Ukishtuka hajafa, hana chochote, na shida hazeshi kwao. Kuna wangapi ambao tuwajua na vyeo vya kiserikali kazi yao kudhulumu watu, mara na jipu, mara na sijui hiki, mara na kile, mara na hiki. Heshi maradhi, kwa sababu vile unavyoamiliana na watu ndivyo Allah atakavyoamiliana na wewe. Ingawa hii kaida isifahamike vibaya, kuna watu ambao wastahiki kupatwa na nini? Na madhara. Tuchukulie kwa mfano hukumu ya qisas. Allah subhanahu wa ta'ala sema walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab.
Wako baadhi ya watu waliotoka wakasema kuwa kwa nini bana tukose maisha ya watu wawili kwa sababu ya mtu mmoja? Huyu ameua, sawa ameua, lakini tukimuua sitakuwa mkufa wawili. Hesabu zako si mbaya, lakini tuzipige hivi. Huyu mmoja amemuua mwenzake, yeye asiuawe. Kesho yule mwingine ataua na yule ataua na yule ataua na yule ataua, watakufa wangapi? 200, 300, kwa sababu hawajalipwa hawa wanavyostahili. Lakini lau kama mtu akiua kwa kukusudia akatekelezewa hukumu yake, pia yeye afanye nini? Auawe tena mbele za watu. Nyie mjaona yule anayetekelezewa hukumu akipigwa ule upanga ule, kile kichwa ukakiona kama kabeji changuka chini, kichwa kile chini cha bingiria chini kile. Wacha wewe kufikiria kuua, wacha wewe kufikiria, utajua kama hukumu ya Allah ni haki. Wallahi waona, si umekaa angalia, utatia mikono kwenye kanzu mfukoni, hata kugusa mtu utaki. Waogopa ukimshika mtu hivi mara sijakafa huyu nikae kwa mimi pale, sio wafahamu. Yani pale pale ukiona lile tukio la mtu ameua huyu mbele za watu, kisha ule upanga wateremshwa shwap, kichwa chini, kisha mbaya ndani zenu. Hapo watu watoka na makini, watu watoka na makini bila ya kuambiwa na nidhamu. Taratibu na watu huyo yageuka yotoka, ha ha ha, kichwa chini. Ehe, tena ikiwa ni mara ya kwanza yako sasa, maana kichwa kimekatwa, utajua hukumu ya Allah ni haki. Wallahi, kesho mtu hatofikiria kumuua mwenzake akiwa yajua pia atafanya nini, atauawa. Ndio uhai wa watu wengi utabakia kwa ajili ya kuondoka kwa mtu mmoja, kwa sababu huyu yastahiki kufikishiwa nini? Madhara. Na tumeita qisas madhara min babi almuqabala, wa jazaa'u sayyi'a sayyi'a, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Lakini aslan si sayyi'a, si ovu, bali kutekeleza hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man darra darra Allah bihi, وكذا من سعى لإيقاع الضرر بأخيه لا بد وأن يحصل له ضرر. Hivyo hivyo anayekimbilia madhara yampate ndugu yake, lazima na yeye pia atapatwa na madhara, utapatwa na madhara. Faljazau min jinsi al-amal, waman hafara hufratan li akhihi waqa'a fiha. Yeyote anayemchimbia ndugu yake shimo ili amtumbukize ammalize, basi na yeye pia ataanguka ndani ya ile shimo. Wala yahiqu almakru sayyi'u illa bi ahlihi. Vitimbi viovu hivyo unavyomfanyia mwenzako vitakurejelea wewe mwenyewe. Chunga mwanadamu, chunga sana. Haya ni maneno hayana shaka ndani yake, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni maneno ya Mtume sallam. Usijaribu kuwadhuru wenzako, hicho unachokifanya utalipwa na wewe hivyo ulivyofanya, utalipwa tu. Ni kama vile kijana leo ajifanye jeuri kwa baba yake na kwa mama yake, hakuna jeuri kama yeye. Tuna nini kwani? Nini kwani? Hakuna kama yeye. Akiambiwa kitu kidogo ulimi wake mrefu sana. Lakini la shangaza wengi katika hao wakiwa na marafiki zao wazuri sana. Yule ana story yule. Lakini akiwa nyumbani muovu hakuna kama yeye, dhidi ya baba yake na mama yake. Sasa wewe mtizame hivyo hivyo kijana, mtizame yuenda yuenda, itafika wakati ataoa yeye pia, atakuwa na watoto. Kisha utakumbuka yale alikuwa akimwambia mzazi wake katika maisha yake. Utayaona. Atapata mtoto afriti hajaona. Wallahi utakumbuka kile ulichomfanyia mzazi wako. Niliwaeleza bwana mmoja hapa, hizi majengo zetu hizi kwetu huko. Na huyo baba namjua na mtoto wake namjua mpaka leo ako hai. Mpaka leo tuzungumza kwa hai.
Kuna mmoja jirani yao, sahibi yangu wa karibu sana, anaambia ona yule baba pana yule mtoto wallahi ona yule baba, sisi tulipokuwa wadogo nimemuona na macho yangu akimpiga kichwa babake. Mimi mwenyewe niliona mpiga na babake, kampiga kichwa babake. Wapi? Asema pale, ona pale kwenye kile kibaraza pale, kwenye lile duka lile. Akanionyesha pale mahali. Asema wallahi, na yule mtoto wake yule pale yule alipigana na huyu huyu mzee pale pale kwenye kile kibaraza, mimi pia nikaona, naishi nikaona, akampiga kichwa babake pale pale mahali. Wallahi asema mmeona na macho yangu hivi, mmemwona akimpiga kichwa babake pale pale babake alipompiga kichwa babake vile vile. Jazaa min jinsi al-amal, si visa vya kubuni, sisi qasasin, wallahi ni vitu ambavyo waqi katika mujtama. Na wapo hai huyo baba namjua, na mtoto namjua, yupo hai huko kwetu. Hakuna faida wewe kumjua, lakini wewe jua ni kisa waqi. Wewe fanya utakavyofanya, lakini yatakurejelea mwenyewe. Waman shaqa shaqa Allahu alayhi. فكل من شق على المسلمين وحملهم ما لا يطيقون شق الله عليه، سواء في الدنيا بالمصائب وتعسر أموره أو في الآخرة بالعذاب والنكال. Na yote mwenye kuwatia mashaka na uzito wa Islamu akawabebesha mambo wasiyoyaweza, na Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia mambo yake mazito. Haya hamjaelewa. Lau kama wangelikuwa wale wanaofanyia watu maovu wajitangaza, basi mngesikia vitu vya ajabu sana, mngesikia mambo ya ajabu sana. Lakini anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake dhiki za watu. Fanyia uzito wa Waislamu, watia dhiki watu, wabebesha mambo. Imma Allah atakulipa hapa duniani masaibu yatakayokufuata ya ajabu. Shaona mtu akapigwa na mitihani mpaka amechanganyikiwa, hajielewi kabisa. Mtihani baada ya mtihani, ya Rabbi, nafanya nini mimi? Kumbuka vizuri mfanya nini. Utaona kuwa umemfanyia dhiki yule, umemfanyia yule, umemfanyia yule, kwa sababu ulikuwa na cheo fulani, una uwezo wewe wa kuzuia jambo fulani, basi kwa sababu tu mimi nina cheo nitamuonyesha. Hamuonyeshe. Wamuonyesha nani? Kwa nini watu hawaishi na mambo? Unajua watu wengi sana waishi maneno kama haya, wakiyasikia waona kama kwa nini nini? Mbona siyaoni? Jaribu, utaona baadaye. Kisha usije useme najuta, nilikuwa nafikiria mzaha. Ni kweli. Kile unachomfanyia mwenzako ndivyo utakavyofanyia. Ikiwa wewe ni mwema, basi wallahi Allah atakufanyia zaidi ya vile unavyofanya. Wafanyia watu usahali, wafanyia watu wepesi bila kukhalifu sheria, bila kukhalifu sheria Allah subhanahu wa ta'ala. Wawasamehe unawasamehe, waamiliana watu kwa uzuri, kwa huruma, Allah atakurehemu, waamiliana wewe muamala mzuri sana. Wasaidia watu, Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia usahali mambo yake. Ndio pale Khadija radhiallahu anha alipokuja Mtume sallam, zammiluni zammiluni, ambia wallahi lan yukhzika Allahu abada, Allah hawezi kukutia kwenye khazai wewe abadan. Kwa nini? Innaka la taf'alu kadha wa kadha wa kadha. Akataja vitu, wewe wasaidia watu, wafanye hivi, wafanye hivi, akamtajia khairi nyingi. Haiwezekani Allah kukutia wewe kwenye nini? Dhiki na khazai. Kwa dalili gani Khadija radhiallahu anha akataja yale mema anayofanya nani? Mtume sallama kwa watu. Wewe wasaidia watu, wewe wafanyia hivi, wewe wafanyia hivi, wafanya kadha. Allah hawezi kutia kwenye khazai wala dhiki. Wallahi upate dhiki maisha yako, upate dhiki. Wewe wamsaidia huyu akiwa na shida, hata kwa maneno mazuri. Kuna watu huna uwezo wewe, lakini mtu akazungumza maneno mazuri ikawa ni sababu ya kumuondolea mtu dhiki kabisa. Si lazima uwe na senti sijui na nini. Al-Imam Ahmad bin Hanbal, nafikiri niwaeleza hapa alivyokuwa amefungwa.
Kesho enda kupigwa mijeledi. Kuna jina ambalo nimelisahau alikuwa akilitaja la bwana mmoja alikuwa huko ndani huko, jambazi, amfungwa na yeye. Asema simjui sura zake wala sijamuona wala sikumuona tena. Nimelala usiku akanipigia teke, buf. Nimeamka nini? Asema unajua mimi? Sasa sikujue. Mimi fulani. Nenda kwenye diwani ile ya khalifa, mmepigwa mijeledi mimi wewe kwa sababu mimi mwizi. Mmepigwa mpaka khalifa amechoka. Napigwa nikiregelea, napigwa nikiregelea, lakini na subra. Asema mmeweza mimi kusubiri kwenye maasi, nikapigwa mijeledi nilopigwa kwenye maasi. Wewe ukishindwa kusubiri kwenye taa hii, kwenye kheri hii, basi utakuwa mjinga sana. Ikiwa mimi nimeweza kusubiri katika nini? Katika uovu, nikasubiri mijeledi nilopigwa, basi fanya subra, wewe uko kwenye kheri. Imam Ahmad asema akanipa moyo sana wa kuweza kusubiri ile mtihani mizito iliyonikabili. Alimpa kitu? Hakumpa chochote, amempa maneno tu yakamtia moyo. Rahmatullahi alayhi. Akawa na moyo kuweza akawa kila akipigwa amkumbuka ile bwana Abu fulani. Abu fulani anampigwa zaidi kuliko mimi. Tena kwa wizi, sijui kwa mambo gani, kuna mambo alikuwa akifanya. Sijui ni wizi, sijui kama nini. Pigwa mjeledi. Kama ni ulevi, sijui vitu wametaja hivi. Akiwa wizi angekatwa mkono. Lakini kuna kitu ametaja nafikiri shurbul khamr au kitu kama hiyo. Kwa nini mimi nisisubiri katika hili jambo la khairi? Almuhim, amiliana na watu kwa uzuri, fanyia watu wema. Allah subhanahu wa ta'ala ataamiliana na wewe namna unavyoamiliana na watu. Sasa wewe ukitaka kujua Allah ataamiliana na wewe vipi, jiangalie wewe muamala wako na watu. Ikiwa muamala wako na watu ni mzuri, kaweka msamaha, wazungumza na watu vizuri, wawafanyia watu kheri, wasaidia watu, si lazima uwe na uwezo ndio uwe na roho kama hii. La wallah, kuna vitu vingine waweza kufanya hata maskini pia, si lazima awe tajiri. Ndio tukataja hapa kuwa mtu aweza kumwambia mtu neno likawa ni sababu ya kumtuliza mtu ile dhiki aliyokuwa nayo. Maneno tu mazuri, maneno mazuri tu. Wallahu musta'an. Almuhim, ni wajibu juu yetu kuliangalia swala hili na kulizingatia sana, kuwa kile unachoamiliana nacho na watu ndivyo Allah atakavyoamiliana na wewe. Ukiamiliana na watu kwa wema, Allah atakuamilia wewe kwa wema. Ukiamiliana na watu kwa uovu, na Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia mambo yako yote yamesambaratika, hakuna moja lako litasuluhu. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.